Tuko mchawi. Bana, tuko Serena hapa, ukiangalia mazingira haya hapa, sawa bana. Sehemu nzuri, mandhari nzuri kabisa ya Serena ndiko ambako leo uzinduzi wa gari ya KP Model A72 unafanyika. Ndio tunatarajia takriban watu kama 150 hivi watakuwa sehemu ya wageni walioalikwa, na wengine watapata nafasi ya kuona kinachoendelea hapa kupitia Clouds TV. Hii ndo sehemu ambayo gari itafichwa hapa ndani, alafu ikifika time na mashine unabonyeza hapa, haya madude haya yakiwa yamezibwa yanapanda juu, ikipanda juu alafu mashine inatoka, ngoma inatoka. Bado nahisi mimi nawaongopea.
Hata wamwamini Kipanya.
Hamniamini? Oh, huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo karibuni sana. Nikiripoti kutoka hapa Serena, mimi ni Masoud Kipanya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Na charger inakuwa iko hapo. Kwa hiyo kitu ambacho kiko upande huu charging port, na huko vile vile kipo upande wa pili. Kama nilivyosema, unachaji masaa 6 kwa betri hizi ambazo tumeweka hapa kwenye gari hii, na kiko very powerful. Hiki kigari kina nguvu ya ajabu. Na huku mbele nani?
Masudi, samahani, naomba upokee oda ya mbili, gari zetu mbili.
Naam. Gari mbili oda, eh? Makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Kutoka kwa Mama Salmin, Salma Salmin, asante sana. Haya, oda ya gari mbili. Zuberi, vuta bonnet kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna engine huku mbele, ni sehemu ambayo ni ina unaweza kuweka hata mizigo tu. Naomba uvute kidogo. Vuta hapo. Unaona eh? Hata unakiweka wapi? Maji bwana. Kwa rafiki yoyote, kila kitu nilikuwa nakisimamia mwenyewe. Timu ambayo niliitengeneza ya watu takriban 7, nilitengenezea utaratibu wa kuwalipa, kwa sababu wewe kama una ndoto, ndoto ni ya kwako, sisi tunataka kuishi. Kwa hiyo staff hawa ambao niliwatengeneza, nikawatengenezea utaratibu wa kuwalipa. Sasa nikasema hawa watu nikisema niwalipe kwa mwezi wataniua. Nikatengeneza utaratibu wa kuwalipa kwa siku. Uzuri wake ni kwamba mtu asipokuja humlipi. Umeona bana? Lakini nashukuru Mungu kwa muda wote ambao tumekwenda takriban miezi 21 hatukuwahi kushindwa kulipana. Yaani kila siku watu wanakuja wanapata mkwanja wao. Wakati na nilikuwa naogopa hata kuandika kiasi cha fedha ambacho natumia, kwa sababu mwisho wa siku ningeogopa, kwa sababu kitu ambacho tumetengeneza leo kinafika hata milioni 40 50, kwa sababu kwenye kutengeneza kupata prototype hauanzi kutengeneza moja kwa moja mwanzo hadi mwisho. Unatengeneza alafu ikija huridhiki unabomoa, mnafuta, mnaanza moja, mnapiga rangi, mna hivyo. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inaharibika, vitu vinakwenda vinaharibika, mnaanza moja, mnarudi, mnakwenda, mnarudi, mnakwenda.
Lakini hatimaye ilipofika Disemba mwaka 2021, Disemba Januari, tukawa tumefanikiwa kumaliza kutengeneza prototype, na haraka sana tukaanza kutengeneza gari ya pili na ya tatu. Hivi tunavyozungumza kuna gari mbili ambazo ziko workshop. By the way, ofisi yetu iko Sido, kiwanda kiko pale Sido ambapo tulipata nafasi pale. Kwa hiyo tuna gari tatu, moja imekamilika na mbili bado ziko katika hatua kama ya asilimia 40 hivi 50. Nawashukuru sana Sido ambao wametusaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda. Kuna time nilikuwa nashika mwenyewe mashine, unajigonga, unajikata, unarudi nyumbani damu, lakini tunaamini kabisa zote zilikuwa ni harakati za kufika siku kama hii ya leo. Sasa kwa nini tumeyafanya haya yote? Njaa yangu mimi kubwa inawezekana sio gari ambayo iko tunakwenda kuizindua, sio gari ambayo iko tunakwenda kuizindua hapa. Njaa yangu kubwa ni kuwaonyesha Waafrika na watu wa dunia kwamba hivi vitu tuna uwezo wa kuvifanya. Yaani tumeishi katika kujijengea kwamba wanaoweza kufanya hivi vitu ni wazungu tu au watu wa nje ya Afrika. Sisi tumezoea kuwa consumers. Sasa kwa taifa lolote ambalo linataka kuendelea, hamwezi kuendelea kama nyinyi mnakula tu vitu ambavyo wanatengeneza watu wengine. Yaani toothpick mnaagiza kutoka nje, magari mnaagiza kutoka nje, sijui mpaka samaki, kila kitu mnaagiza kutoka nje. Haiwezekani, kwa sababu unatakiwa ujiulize swali moja, wakati una import, hela ya kuimport wewe unapata wapi ikiwa nguvu yako ya kuexport ni ndogo sana? Unaagiza 99, wewe unapeleka moja. Hawa watu wako wanapata wapi hela? Na ndio maana inawezekana kuna wizi mwingi sana katika taasisi zetu, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuna hela.